Kama nimesema vingapi, lakini kitu cha pili, lazima uwe na tabia ya unyenyekevu. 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 Uwe na tabia ya unyenyekevu ili mafuta yaendelee kutenda kazi ndani yako. Lazima uwe na tabia ya unyenyekevu. Katika mstari wa Isaya sura ya 66 mstari wa 2, Biblia inasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote. Isaya 66, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vitu vyote. Mstari wa 2, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana, lakini mtu huyu ndiye atakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Mafuta ili yaweze kufanya kazi, lazima uwe mnyenyekevu, lazima uwe na roho ya unyenyekevu, lazima uwe na roho ya unyenyekevu, lazima uwe na roho ya unyenyekevu. Today we are so arrogant. Leo tumekosa unyenyekevu, tunapungukiwa unyenyekevu, tunamtaka Mungu lakini ndani yetu hatuna unyenyekevu. Biblia inasema mtu ndiye atakayemwangalia mwenye roho iliyotubu, iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Kuna watu wengine hapa, hata kama ninazungumza under the anointing of the Holy Ghost, lakini haya maneno wanayachukulia kawaida tu, maana wamezoea, maana wamefika mahali fulani wamezoea, wanayachukulia kawaida. Hata chini ya upako kama huu ambao mimi ninausikia, lakini wanachukulia kwa mazoea. Biblia inasema mtu huyu ndiye atakayemwangalia, ndiye atakayetembea naye, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo maneno yangu. Sijui unajisikiaje moyoni mwako unaposikia maneno haya. Unajisikiaje moyoni mwako unaposikia maneno haya? Unayaona ya kawaida au unaona nini unaposikia maneno haya? Ili mafuta yaweze kufanya kazi, lazima uwe mnyenyekevu. Nataka nikwambie, mafuta yakija juu yako, mambo makubwa sana yatatokea kupitia maisha yako. Vitu vikubwa sana vitatokea kupitia maisha yako, lakini usije ukasahau ukafikia mahali kwa sababu ya yale yanayotokea ukaanza kuwa na kiburi, ukaanza kujiinua, ukaanza kujiona wewe ni mtu maalum sana, ukaanza kutaka watu wao wanakubebea vitu vyako, wao wao wanakutetemekea, wanakubabaikia. Mungu anataka katika hali hiyo hiyo ya urahisi alivyokukuta, ulivyokuwa mnyonge alivyokukuta ukiwa mnyonge, alivyokukuta ukiwa dhaifu namna hiyo, anataka hiyo hali ndani ya moyo wako. Hata kama amemaliza kukutumia kufufua wafu, moyo wako uendelee kubaki hivyo hivyo, uendelee kujiona wewe hauwezi bila yeye. Sio wewe unayefanya, lakini ni yeye kupitia wewe. Wewe ni chombo tu. Mtume Paulo anasema Mungu alikuwa anashuhudia mambo ambayo alikuwa anayafanya, Mungu alikuwa anafanya kupitia yeye, lakini anatufundisha, anatuambia Paulo alichokuwa anafanya, alikuwa anayasahau yaliyotokea jana. Kama jana amenyanyua viwete 5, kama juzi amenyanyua viwete 10, kama amefungua macho ya vipofu 20, lakini ikishapita hiyo jana na ya jana yamepita, anasema na yachuchumilia yaliyoko mbele, maana jana imepita, upako wa jana umepita. Leo kuna changamoto mpya zinahitaji upako mpya, zinahitaji anointing mpya kwa ajili ya leo. Leo kunahitajika upako mpya, na ndiyo maana Paulo alijinyenyekeza mbele za Mungu ili kila anaposimama mbele za Mungu, Mungu aweze kupata nafasi ya kushuka ndani yake na kumtumia tena siku hii ya leo. Alikuwa haishi kwa upako wa jana. Zile stori za kusema mimi mwaka jana au miaka 5 iliyopita nilikuwa natembea katika mafuta. Nataka nikwambie, Bwana anataka leo ndio tuone mafuta ulio Lazima uwe na roho iliyopondeka, iliyonyenyekea, kiasi kwamba Mungu anajua sisi ni wanadamu, anajua sisi ni dhaifu, wakati mwingine tunaweza tukajikwaa, lakini tukiwa wanyenyekevu, hata tunapojikwaa tutanyenyekea mbele zake kama Daudi, lakini sio kama Sauli alivyofanya. Anajaribu kuonyesha makosa, bado anajifanya mgumu, anabisha, bado anabishana na mtumishi wa Mungu. Lakini Daudi alipoambiwa dhambi yake, yeye pamoja na ufalme alianguka chini mbele za Mungu akanyenyekea, na ndio maana Mungu akamsamehe. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie kuwa na roho ya unyenyekevu. Hebu kila mmoja sema, Mungu.